Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani atafuatiwa na Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo. Mheshimiwa Martha Festo Mariki ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nianze kwa kushukuru kwa nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii muhimu. Kwanza kabisa nianze tu kwa kuishauri wizara hii juu ya migogoro kati ya wafugaji na wahifadhi. Wabunge wengi hasa wa majimbo ya maeneo ambayo shughuli kuu ni ufugaji na wanapakana na hifadhi wamezungumza juu ya madhara mengi sana yanayotokana na migogoro hii kati ya wafugaji na wahifadhi. Mimi ushauri wangu na ushauri miwili tu kwa wizara hii. Kwanza, ningeomba wizara hii ifanye upya tathmini na upimaji wa hifadhi zao na waweke upya mipaka yao. Tuache kutumia mipaka ya zamani. Kuna ramani tunaambiwa si mwaka 80, mwaka ngapi, miaka kama 20 30 iliyopita. Tuache kutumia ramani hizi, tufanye upimaji mpya kwa sababu tayari kuna mabadiliko makubwa sana yamekwisha fanyika kwenye ramani hizi na watu wamekwisha ishi kwenye baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya vijiji wabunge wake humu ndani wakuta kijiji chote ni eneo la shoroba au eneo la hifadhi. Kwa hiyo tukitumia ramani za zamani, maana yake hata kuna baadhi ya wabunge humu wananchi wao wote wametrespass. Kwa hiyo tufanye upimaji upya, na katika upimaji huo basi kama ambavyo maeneo ya hifadhi yako landlocked na GN kwenye sheria zetu, basi na sisi maeneo ya vijiji, maeneo ya kulima na maeneo ya ufugaji yawe landlocked hivyo hivyo, ili tuanze kuiwajibisha wizara hii pale ambapo na wao wanyama wataingia kwetu na sisi tuwajibishwe pale ambapo wananchi wetu wataingia kwao. Kwa hiyo ulinzi wa kisheria uwe kwa pande zote mbili. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, niungane na mzungumzaji aliyepita juu ya hili swala la usafirishaji wa viumbe hai kwenda nje. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze tu kwa kusema kwamba kama ilivyoonyeshwa kwenye wasilisho la Mheshimiwa Waziri, wizara hii inachangia asilimia 21 ya GDP ya nchi hii. Lakini kati ya asilimia hizi 21, asilimia 17.6 inatokana na utalii peke yake. Na asilimia 80 ya swala hili la utalii, kwa maana hii 17.6 inatokana na utalii wa wanyama. Maana yake ni kwamba watalii wengi wanakuja kwenye nchi yetu kwa sababu tuna wanyama mbalimbali ambao wangependa kuwaona, aidha kwa sababu wa kwetu ni tofauti sana au hawapatikani kwenye sehemu nyingine ya dunia hii. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hayo, wizara hii inachangia asilimia 25 ya fedha zote za kigeni zinazoingia katika nchi yetu. Lakini vijana milioni 1.6 wameajiriwa katika sekta hii ya utalii, ikiwa ni pamoja na madereva, tour guides, hotelini na sehemu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, ni rai yangu, hili ni swala la kizalendo. Tukiruhusu wanyama wetu ambao wanapatikana kwa upekee kabisa kwenye nchi yetu wakapelekwa katika nchi zingine, maana yake tunasema watalii hawatakuja tena kuangalia wanyama hawa, lakini pia hawatakuja tena kwa shughuli zozote za kiutafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, hatutakuwa tu tumeathiri hii asilimia 17.6 ya pato letu la ndani, tutakuwa tumeathiri hizi ajira milioni 1.6 za vijana wa Kitanzania ambao wanategemea utalii kama shughuli kuu ya uchumi katika maisha yao. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, tutakuwa tumeathiri biashara ya shirika letu la ndege la ATC ambalo tumetumia fedha nyingi sana kulifufua mpaka sasa. Tutakuwa tumeathiri sekta binafsi ya hoteli, usafirishaji. Yote haya Mheshimiwa Naibu Spika yataathirika kwa kiasi kikubwa kama tukiruhusu usafirishaji wa wanyama kwenda nchi za nje. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitoe mfano. Kama hebu tutafakari, kama ingekuwa madini, kwa mfano gold, inaweza ikapandwa na ikaota kama mti, tunategemea wale watu wangeendelea kuja kuwekeza kwetu? Wangechukua wakaenda wakapanda wakaendelea na mambo yao. Sasa hivyo hivyo wanyama leo hii tukiruhusu waende wakazalishwe kwingine, maanake spishi ambayo tungetaka wale watalii waje kuiona kwa upekee katika nchi yetu itapatikana sehemu zingine zote duniani. Hakutakuwa na haja ya mtu kufunga safari.
Taarifa.
Haya, naona jirani anataka kumpa taarifa. Mheshimiwa Asia Halamga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba kanda ya kaskazini tunategemea sana utalii, na katika kipindi hiki kifupi cha COVID-19 kimeathiri sana uchumi, hasa uchumi wa vijana wa kanda ya kaskazini. Lakini pia tuna kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeahidiwa ajira zaidi ya milioni 8 za vijana zitakazotokana na masuala ya utalii na masuala mengine ili kuweza kufikia ajira milioni 8.
Naamini kabisa tukiruhusu wanyama wakatoka nje ya nchi hatuwezi kufikia, kwa sababu wananchi zingine hazitakuwa na sababu ya kuja katika nchi yetu ya Tanzania. Asante.
Naona huo ulikuwa ni mchango wa Mheshimiwa Asia Lamga kwenye hii wizara kuliko taarifa. Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, malizia mchango wako.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia ni wakumbushe tu waheshimiwa wabunge kwamba Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa anazungumzia kwenye sekta ya madini wakati bado nchi yetu haijapata nafasi ya kutosha kuwekeza huko, alisema kama bado hatujawa tayari kuwekeza na madini haya yakawafaidisha Watanzania, basi tuache uwekezaji huu ili uje uwafaidishe watu wa Tanzania pale ambapo tutakuwa tayari. Sasa kama bado Watanzania hatujawa tayari kutumia wanyama wetu vizuri ikatuletea tija, kuliko kukubali tuwasafirishe kwenda nje, tuwaache ili tutakapokuwa tayari wawafaidishe Watanzania wenyewe. Rai yangu, tulinde ajira hizi za vijana ambazo zinakwenda kupotea, tulinde mapato haya ambayo tutayapoteza kama tukiruhusu swala hili likaendelea. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa tu kuchangia kwenye swala zima la misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaishukuru sana serikali yetu imekuwa ikiweka mkazo sana kwenye upandaji wa miti, misitu ya serikali na misitu ya watu binafsi. Lakini changamoto kubwa kwenye sekta hii ya misitu imekuwa ni uchomaji moto wa misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunakubali kwamba kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira ambao umesababisha mabadiliko ya tabia nchi yanayotuathiri nchi na hata dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu wamejitolea kwa rasilimali zao wenyewe kupanda misitu kwenye mikoa mbalimbali ya nchi hii ambayo inatusaidia, kwanza inaisaidia serikali kutunza mazingira, lakini pili inasaidia sana katika swala zima la kuleta mvua na kusaidia kwenye kilimo ambacho zaidi ya 70% ya Watanzania tunakitegemea. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye misitu ya serikali nafahamu swala hili la moto ni changamoto, lakini wao wana watu ambao wanawasaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja.
Sasa naona umeishia neno wanasaidia. Malizia sentensi yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Kwenye misitu ya serikali wao wana vijana wao ambao serikali imewaweka kwa ajili ya kusaidia kulinda moto, kitu ambacho mtu binafsi hana rasilimali hizo. Mimi ningeomba wizara hii itafakari upya namna gani wawekezaji wanaowekeza kwenye misitu nao wanalindwa kwenye swala hili la moto, ikiwa ni pamoja sasa na serikali kuona kama inaweza kusaidia kuweka walinzi hawa kwenye misitu ya watu binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja.
Asante sana.